Korea Kaskazini kwa mara nyingine imefanya jaribio la kombora, la mara hii likiwa la kwanza linaloweza kurushwa hadi mabara mengine. Maafisa wa Pyongyang na Tokyo wanasema kombora hilo lilianguka katika bahari ya Japan. Kwenye ukurasa wa Twitter, Rais Trump amekosoa hatua hiyo akisema inazidisha hofu. Nchini Kenya, waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Ulaya wameonya dhidi ya fujo, wakisema kuna hofu za kutokea kwa ghasia wakati wa uchaguzi wa Agosti 8.
Now the moment to draw conclusions from that because.
Wameonya kuwa fujo zitaweka hali ya kila mmoja kupoteza. Rais Uhuru Kenyatta anawania muhula wa pili dhidi ya mshindani wake mkuu Raila Odinga wa muungano wa NASA. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ameahidi mageuzi kadhaa nchini mwake, ikiwa ni pamoja na kulegeza sheria za ajira, kubuni sheria mpya dhidi ya ugaidi na kuondoa hali ya hatari ambayo imedumu kwa miaka miwili. Alieleza malengo yake mbele ya kikao cha pamoja cha mabunge. Rais Donald Trump wa Marekani na Kansela Angela Merkel wa Ujerumani wamefanya mazungumzo kabla ya mkutano wa G20 utakaofanyika Hamburg kuanzia wiki hii. Wamezungumzia biashara na mabadiliko ya tabia nchi. Kule Ethiopia, mkuu wa Umoja wa Afrika Moussa Faki amezikosoa nchi wanachama kwa kukosa mshikamano katika kutatua baa la njaa na ukame. Amesema hayo kwa wakuu wa nchi wanaokutana mjini Addis Ababa.